Tuko na 2.2 billion kushikanisha watu 16,000. Na mnajua, na nikawaeleza kwa ile story ya Esther. Kwa hiyo 2.2 billion, 500 million iko katika hii constituency ya Kitui South. Tupigie huyu mheshimiwa wenu makofi, kwa maana amejua kukaa na serikali na akajipanga vizuri. Naomba mjiandikishe katika SHA, ujiandikishe katika na najua mmesikia, unasikia fulani amelipiwa pesa fulani na SHA, sisi tunachanga hii. Amelipiwa ngapi na SHA, sisi tunachanga hii. Bili inakuja 600, unaambiwa SHA imelipa 400 ama 500, tunachanga mia ngapi? Moja. Wewe ambaye hujajiandikisha kwa SHA, upate ajali, upate ugonjwa, hiyo 500 yenye tunasema fulani amelipiwa, wewe utalipiwa? Wewe utalipiwa? Kwa hivyo utatuita tukuchangie 600,000 kama bili ni ya 600,000. Lakini kama ungekuwa na SHA ungetuambia hata amelipiwa ngapi na SHA na imebaki ngapi hii. Si namna hiyo? Kuna kitu mmeona president amelaunch inaitwa Nyota. Nyota program ambayo tunaletea wale vijana wako na umri wa miaka 18 mpaka 29. Na wale ambao wako na ulemavu tuna extend mpaka miaka 35. Na hiyo Nyota program iko na vitu mbili ya muhimu sana. Kitu ya kwanza ni kitu inaitwa recognition of prior learning. Najua hapa mko na vijana ambao walienda site wakaanza kakiwa mtu wa mkono, akawa fundi, akakuwa mason. Sasa ukijenga nyumba unaitanga yeye fundi. Si ni ukweli? Vile vile kuna kijana alitoka kwa nyumba akaenda kule kwa jua kali, akaingia kwa garage, akaanza kukua kijana wa mkono. Sasa hii ni fundi mzima anatengeneza gari. Si wako? Vile vile kuna kijana alitoka hapa akaingia kwa site akajifunza maneno ya kukua wireman. Sasa saa hii ako na certificate ya ako na anajulikana kama mtu wa kawaya. Yeye ndio fundi wa nini? Wa stima. Huyo mtu hajaingia kwa darasa ya mtu, lakini anajua ka. Hao ndio watu tuna target. Ili atrainiwe miezi ngapi? 3. Alafu apewe nini? Shahada. Akishapewa shahada, hizi kazi ambao unaona rais akitengeneza affordable housing, hii program ya kazi majuu, unaenda ukiwa na karatasi. Tunaelewana? Ndio maana tunawahimiza muhakikishe hao vijana wenu wale ambao wamesomea hizo kazi, waliingia kazi na sasa ni fundi, amejirejista na ametrain miezi ngapi? 3, ili apewe nini? Shahada. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni ile kitu inaitwa business support. Business hii ni watu ambao tunajaribu kusaidia ili biashara wainuke. Kwa hivyo hakikisha umejaza, na ukianza kujaza ujaze mpaka mwisho. Ya muhimu ni wale ambao hawakupita form 4. Wale hawakupita form 4 na kwenda chini. Na tunajua wako wengi. Ndio maana tunasikia rais akisema anataka kuinua watu wote.
Ya stima. Na tunataka kukushukuru kwa kuamua leo utatembelea Kitui South na uwe huku Kitui ndio uweze kuchemsha ground yetu, watu waone ile kazi nzuri imefanywa na Ministry of Energy. Na tunashukuru kwa juhudi zote ambazo rais wetu ameweka kupitia kwa wizara yako, kupitia kwa CS ambaye ni rafiki yangu, kazi ile umefanya wewe mwenyewe kama PS, kupitia kwa REREC na kupitia kwa KPLC. Hapa tuko na taa zile tunaziita high mast, na tunataka kukushukuru zaidi. Tumepata tatu katika Mutomo na tulikuwa tumeomba zingine tatu upande wa Ikutha. Za Mutomo contractor amekuja hapo ground, ataweka Ikanga, aweke Kyatune, aweke Mutomo. Tulikuwa tumeomba ya Ikutha, ya Mwangeni na ya Athi. Ndio barabara yetu yote iwe iko na hiyo high mast. Ukileta hizo tatu utakuwa umemaliza kutoka hapa Ikanga mpaka all the way to Athi. Nguuni village, katika hiyo barabara yote ya Kitui South, mahali pale hakuna stima. Kwa shopping center iko kwa barabara ni Nguuni. Hiyo tuwekee. Hapo ndio iko wizi na ni only one town.
Kwa hiyo 2.2 billion shillings tutakuwa tumewekea watu 16,593 households hapa Kitui County. 16,593 households, ikiwemo hizi dispensaries zenye tumeweka hapa na manyumba ambazo ziko hapa. Sisi Wizara ya Energy tutakuwa hapa Kitui County kwa ile matayarisho ya kukaribisha rais ili Kenya isherehekee the 63rd Mashujaa Day celebration tarehe 20 mwezi wa Oktoba. Mnakaribisha rais hapa tarehe 20 mwezi wa Oktoba.